Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni siku ya Ijumaa, Juni 2 mwaka 2023, na tutakwenda kukujuza habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti, lakini pia tutakujuza kuhusu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuletea kipindi hichi naitwa Mroki Mroki, karibu mtazamaji wa NEC Online TV. Basi kabla hatujaendelea na udondozi wa habari zilizojiri katika kurasa za magazeti, basi nikupitishe katika majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na leo nitakujuza tu sifa za mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais. Sifa za mgombea wa kiti cha urais pamoja na makamu wa urais zimetajwa katika ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sifa hizo ni kwamba moja, uwe raia wa kuzaliwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia inasema kwamba uwe umetimiza umri wa miaka 40. Lakini sifa nyingine ni kwamba uwe mwanachama wa chama cha siasa na uliyedhaminiwa kuwa mgombea wa nafasi hiyo ya urais na chama chako. Lakini pia unasema uwe na sifa za kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi. Na mwisho ni kwamba usiwe umetiwa hatiani na mahakama yoyote kwa kosa la kukwepa kulipa kodi halali ya serikali katika kipindi cha miaka 5 kabla ya uchaguzi mkuu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa katika udondozi wa magazeti, na moja kwa moja tutakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo, ambapo habari kubwa kabisa wanasema kicheko ndege ya mizigo ikiingia, Samia kuipokea kesho, serikali wafanya biashara wafunguka, itabeba tani 54, uwezo wa kuruka angani kwa saa 10. Ni habari hizo zilizoandikwa na Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema Tanzania yapata bilioni 709 kuimarisha mifumo ya chakula. Haya ni habari hizo kutoka gazeti la Habari Leo. Lakini habari picha ambayo ipo katika gazeti hili la Habari Leo kama tunavyoona ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Natu Mkamba akiwa na balozi wa Uingereza nchini, wakiwa katika picha pamoja baada ya kusaini makubaliano hapo, ambapo serikali itapata zaidi ya shilingi bilioni 15 kutoka Uingereza. Lakini tukiingia upande wa michezo, gazeti Habari Leo wao kubwa zaidi wanasema Majaliwa kila laheri Yanga. Ni waziri mkuu huyu Kassim Majaliwa amewatakia kila laheri klabu ya Yanga. Lakini habari nyingine anasema Dr. Chana, wasanii wanaibiwa kazi zao. Ni habari hizo kutoka huko Habari Leo gazeti hili. Gazeti Zanzibar Leo wao habari kubwa wanasema Dr. Mwinyi aagiza utafiti mitandao ya kijamii huko Zanzibar. Lakini habari nyingine nasema maujaji 3203 kuanza safari ya hija. Hizo ni habari kutoka huko Zanzibar. Lakini upande wa michezo Zanzibar Leo wao wanasema Feitoto atema nyongo, atoa msimamo wake. Haya, lakini habari nyingine anasema uchaguzi bodi ya ligi kufanyika Juni 10, Wizara ya Elimu kuongeza ushindani michezoni. Ni habari zilizoandikwa gazeti la Zanzibar Leo hiyo. Lakini tukiingia gazeti Uhuru wao habari kubwa wanasema mageuzi makubwa yaja nishati vijijini. Habari picha zikionyesha picha mbalimbali wa mafundi wa TANESCO pale, mitungi ya gesi na vituo vya mafuta hizo, na pia mikutano mingine mingine. Lakini habari nyingine nasema wanasiasa viongozi wanaojihusisha na ujangili kushughulikiwa. Haya ni habari za Uhuru hizo. Lakini wanasema makamu wa rais awakaribisha wawekezaji. Ni wawekezaji wa wapi? Basi soma Uhuru utajua zaidi. Lakini upande wa michezo gazeti Uhuru wao wanasema PM aiombea dua Yanga kuiua USM Alger. Haya, kocha Robertinho azitambia Polisi na Coastal Union. Haya ni habari hizo zilizopewa uzito gazeti hilo la Uhuru upande wa michezo. Lakini gazeti Nipashe wao habari kubwa wanasema dola zinavyouzwa kinyemela Kariakoo. Haya sasa, Mkenda aonya shule binafsi kuzuia likizo kwa wanafunzi. Haya, habari nyingine nasema mke aiomba koti imtie hatiani mume mkopo benki. Hapo sasa. Haya, habari michezo gazeti Nipashe wao wanasema Yanga yafunguka hapatoshi Algeria. Majaliwa awataka Watanzania kuiombea Yanga ili ishinde kesho.
Haya, habari nyingine nasema Simba Sports Club yajipanga kutorejea kinyonge. Haya, habari gazeti la Mwananchi, Mwananchi wao kubwa zaidi wanakuja na wanasema Balozi Karume aikoroga CCM. Ni habari zilizopewa uzito katika gazeti la Mwananchi hilo. Lakini habari nyingine nasema hasara mabadiliko ya tabia nchi ni shilingi 5 trilioni. Hoja tano moto bajeti ya nishati, Mwananchi wameandika hilo. Haya, tukienda upande wa gazeti la Mwana Sports ambalo linakwenda kutuhitimishia udondozi wetu huu wa magazeti hii leo, anasema Robertinho atoa siku 9 Simba. Haya, awaagiza viongozi ishu ya Manula ipo hivi, ameelezea hapo gazeti la Mwana Sports. Lakini habari nyingine nasema Yanga yashtukia kitu Algeria. Haya, walituma mashushushu, sasa huenda tayari wameshagundua kitu kule. Wakataa mpishi wabeba maji. Tayari hiyo sasa. Wameona kula wanaweza wakawekewa vitu. Basi tumehitimisha hivyo na gazeti la Mwana Sports. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, basi mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini hii leo. Na leo kumbuka nimekupitisha kwenye udondozi wa habari za magazetini, lakini pia nimekujuza kuhusu majukumu ya TumeyaTaifayaUchaguzi. Hadi wakati mwingine nikuaga, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.